Kwa mara ya kwanza Temeke inarejeshewa heshima yake na nyinyi kutumia magari ya mwendo kasi, jambo ambalo lilikuwa haligiriki kwa kipindi cha hivi karibuni. Na kwa nini rais amefanya hivyo? Dhamira yake ya kwanza kuwatumikia, uwezo wake wa kukusanya kodi na kuwarudishia pesa hiyo kwa ajili ya maendeleo yenu. Na hii barabara mnayoiona itakuwa pia na flyover kama ile flyover ya Mfugale. Kwa hiyo wana Temeke pia mjiandae kupita juu kutokea upande wa bandarini pale pale chini, mnajua kuna reli. Ile reli itakuwa iko chini, mnatengenezewa flyover kupita juu. Na wale ndugu zangu wanaotoka Chang'ombe kwenda upande wa pili wa kuelekea Karume, na penye itakuwepo flyover kupunguza ule msongamano wa watu kufanya nini? Kuchelewa. Magufuli oye! Tukisema kilomita 20 hatumaanishi hapa katikati kwamba inakuanguliwa hapa katikati kama mnavyoona. Hata hapo uliposimama hiyo lami inaondolewa, inawekwa mpya. Manake mtaondoka kwenye lami zenye ujiuji, mashimo, manake ni kuteleza kutoka Mbagala mwisho mpaka katikati ya jiji. Mtawekewa taa ili usiku muone. Tunataka Dar es Salaam hiyo jiji lisilolala usiku na mchana, watu wafanya nini? Kazi. Lakini haishii hapo. Tatizo la mitaro kusafisha maji liko ndani ya mkandarasi huyu mkubwa anaojenga hii barabara kubwa. Kwa hiyo niwaombeni tu mambo mawili. Moja, kuendelea kumwombea rais wetu na kumuunga mkono kwa kazi zake, lakini la pili, kufanya kazi kwa bidii na kuwapata viongozi wazuri wa serikali za nini. Hao mkiwapata wazuri, kero nyingi mlizonazo kwa mujibu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa, sheria yetu ya mwaka 77, mwenyekiti wa mtaa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Na nyinyi Temeke mnajua matukio baadhi ambayo zamani yalikuwa yanatawala ndani ya mitaa yetu. Kwa mkiongeza nguvu ya mwenyekiti wa mtaa mwadilifu, sio mla rushwa, mchapakazi, mtaondoa kero ya uharibifu wa mitaa yenu, maeneo ya wazi yatabaki, usafi utakuwepo, lakini pia usalama utaendelea kuwepo. Niwaombe tu tuwape ushirikiano wa ndugu zetu wanaojenga hii barabara yetu. Ni mkandarasi mkubwa, ana uwezo mkubwa, na ameniambia ameshaajiri wazawa zaidi ya 300 na ataendelea kuongeza wengine, na kama mlivyoona sasa hivi ameshapiga sehemu zingine, wameshapiga wanaita GR15. Hasa kwa mfano kama hapa wanakwenda kwenye C1. Watatoka wataenda kwenye C2, watakuja wataweka zege. Zege ile ninayosema mimi ni ile, sio zege ile ya mchezo, ni ile yenyewe. Lakini ukipita pale juu huwezi kuona zege. Alafu na hii yote inafumuliwa inawekwa upya. Malaki hapa kuna upana wa mita zaidi ya 30. Nani kama Magufuli jamani? Temeke mlitegemea haya? Lakini sio hivyo tu, Temeke mnajengewa uwanja mwingine wa mpira wa kisasa. Temeke Dr. Magufuli ametoa pesa za ujenzi wa vituo vya afya viwili na vimekamilika.